Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wasikilizaji na watazamaji. Jina la Mungu litukuzwe. Nimeonelea ni vyema tuzungumzie mambo kadha kadha katika Biblia, hasa kuhusiana na kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 13. Na jambo ambalo limenifanya niweze kuzungumzia mada hii ni kwa sababu katika nchi yetu ya Kenya sasa hivi kuna wahubiri wanaozungumzia kitabu hichi kwa undani, tena wako na wafuasi wengi sehemu za Mombasa wanaozungumzia kuhusu alama ya mnyama, na nimejaribu kusikiza mahubiri yao na nimeona kuna mawili matatu ambayo hawajaelezea kwa undani ama kwa njia ya ufasaha. Hivyo umati mkubwa wa watu wanaowafuata wameweza kuelekezwa kwa kuamini kilicho au kisichofaa kulingana na maandiko matakatifu. Kwa hivyo mimi kama mtumishi wa Mungu niliyepewa mamlaka na mbingu, Biblia na kwa uweza wa Roho Mtakatifu, ni lazima tuweze kusoma na kuchunguza. Yesu alisema katika Yohana wa kwanza sura yake ni ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Alisema maneno yafuatayo: wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni roho hizo kwamba zimetokana na Mungu, kwa maana manabii wengi wa uongo watatokea duniani. Kwa hivyo onyo hili linawafikia watu wengi, hata Wakristo wanaoishi kipindi cha mwisho. Lazima tujihadhari sana. Si kwamba mtu akijiinua ama akijitokeza akiwa na mahubiri mazuri kwamba tumfuate tu kwa haraka. Lazima tuwe watu wenye hekima, tutumie mawazo yetu vizuri kulingana na jinsi ambavyo Roho wa Mungu amefunua katika neno lake. Tuwe watu wa kuchunguza maandiko. Shida iliyoko katika nchi yetu ya Kenya au katika dunia nzima hivi sasa, kipindi cha mwisho, ni ya kwamba watu wamezoea kuwafuata wanadamu kana kwamba wanadamu ndio walio na kweli. Lakini mara nyingi wanadamu hawa tunapowachunguza na maandiko tunapata ya kwamba wamepungua na wameingiza watu katika kuamini mambo yasiyofaa. Na moyo wangu uko na uzito mwingi ninapozungumzia jambo hili, kwa sababu ni jambo ambalo limekuwepo katika nchi yetu ya Kenya sasa ni kwa muda mrefu. Kuna mchungaji anayejiita PN Mackenzie, kanisa lake liko pale Mombasa, ako na wafuasi wengi sana. Ninajua hata unapokuwa unatazama video hii huenda we ni mfuasi wa kanisa hilo. Anafundisha Ufunuo 13, Ufunuo 17, anafundisha Danieli sura ya 2. Nimejaribu kumsikiza kwa muda, nikaona ni lazima tutoe video kama hizi, na hii ndiyo series ya kwanza. Tutakuwa tunatoa mafundisho, na wewe kama mtazamaji au Mkristo, unachotakiwa kufanya ni kuchukua Biblia yako na kuandamana nami au na mhubiri yule yeyote ambaye ungependa kumfuata. Andamana na maandiko, maana Biblia inasema lazima tuwachunguze na maandiko. Wathesalonike wa kwanza sura yake ni ya 5. Yesu amesema kupitia vinywa vya mitume waliokuwa hai duniani zama hizo, wakijaribu kuwazungumzia watakatifu walioko katika makanisa ya maeneo hayo kama Korinto, Thesalonike. Paulo alipofika Thesalonike alipeana ujumbe wa ajabu, ningependa nisome pamoja nawe. Sura yake ni ya 5, mstari wake ni wa 20. Inasema, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema. Kwa hivyo ni vizuri tujaribu, lakini ni bahati mbaya kwa sababu watu wengi hawajaribu. Kazi yao ni kufuata na kuamini kwa haraka. Usiwe wa uwepesi wa kuamini, utaonekana mpumbavu. Wakati mwingine hata shetani anatucheka kwa sababu tunaamini, tunafuata kwa sababu ya hisia, msisimuko. Na wakati mwingi msisimuko huo ukiisha, basi tunarudi katika hali tulizokuwa nazo. Ni jambo la kuhuzunisha. Nataka niweze kuomba, alafu tuingie katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13. Tuangalie, je, PN Mackenzie anafundisha kweli ama hafundishi kweli? Na ninaposema hivi, sina jambo lolote kumhusu yule mtumishi wa Mungu, na Mungu ndiye anayeona mioyo ya wanadamu. Hakuna mwanadamu anayechunguza ama aliye na uwezo wa kuona roho wa mwanadamu mwenzake. Lakini yale ambayo Mungu ametufunulia katika neno lake tunapima kwayo kujua ya kwamba hapa hamna kweli. Ndilo jambo ambalo nitaanza kufanya kwa muda mchache. Tunaomba.
Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, jina lako litukuzwe. Ni kwa ajili ya neema zako umetujalia nafasi ya kuzungumzia ujumbe wa Ufunuo sura ya 13. Jina lako litukuzwe, nitumie kama chombo mtumishi wako. Watakaotazama video hii waweze kufaidika. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Yohana katika kisiwa cha Patmo amemwona mnyama akitoka ndani ya bahari, Ufunuo 13. Na huyu huyu mnyama Mungu ametueleza kwa uwazi tusiingie katika ibada ya kwake, maana tutapokea chapa. Na nitazungumzia chapa hii kwa undani kwa sababu PN Mackenzie amesema chapa ya mnyama ni 666 na mfumo unaokuja. Watu wameingia katika kutishika na nambari hii. Amezungumzia mambo ya huduma namba ambayo serikali ya Kenya sasa imeingiza. Amejaribu kulink mambo haya na kuonyesha watu ya kwamba alama ya mnyama iko pale. Lakini pengine kwa kukujulisha tu, kwanza Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9, Mungu ametoa onyo. Wacha nianzie pale Ufunuo 14 mstari wake ni wa 9. Yohana wa Patmo anasema maneno yafuatayo. Anasema hivi. Anasema, na mwingine malaika watatu akamfuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateketezwa na moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu. Sasa Mungu ametoa onyo tusiingie kwa ibada ya mnyama na sanamu yake, maana tukiingia kwa ibada ya mnyama na sanamu yake tutapokea chapa kwa mujibu wa Biblia. Maana leo hivi PN Mackenzie anasema alama ya mnyama ni 666 na Biblia haifunzi hivyo. Ikiwa alama ya mnyama ni 666, basi Biblia itakuwa inatukanganya, kwa sababu hebu angalia watu watakaopokea alama ya mnyama huyu, hata kabla hatujamjua mnyama huyo ni nani, watakaopokea alama hii watapokea kwa jinsi gani? Ufunuo 19 mstari wake ni wa 20. Ufunuo 19:20 inasema hivi, sikiliza. Inasema yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Biblia iko wazi ya kwamba wale watakaopokea chapa walidanganywa. Na walidanganywa kwa njia gani? Biblia inasema mnyama alikamatwa, nabii wa uongo alifanya hizo ishara mbele ya huyo mnyama, ambazo kwa hizo ishara aliwadanganya watu walioipokea chapa. Umeona? Kwa hivyo njia ya kupokea chapa lazima tuingie kwa ibada aidha ya mnyama ama ya sanamu ya mnyama. Lakini unapomwangalia PN Mackenzie jinsi anavyofundisha, hata hajatuambia sanamu ya mnyama ni nini, hajatueleza. Lakini watu wamemwamini kabisa kwa sababu wanazungumza kwa sauti kubwa. Hajatueleza sanamu ya mnyama ni kitu gani, hajatueleza kwa sababu katika Biblia mnyama kwa kumtambua tunafaa kuelewa mambo manne. Mambo manne kuhusu mnyama huyu. Ufunuo 15 aya yake ni ya pili. Wacha tuanzie pale. Inasema, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama na sanamu yake na kwa hesabu ya jina lake. Hayo ni mambo matatu tumetaja tayari: mnyama, sanamu yake na hesabu ya jina lake. Sasa kuna jambo la nne. Jambo la nne linapatikana katika Ufunuo sura yake ni 20 mstari wake ni wa 4. Na usikilize. Ufunuo 13 15 imetupatia mambo matatu: mnyama, sanamu ya mnyama, hesabu ya jina lake. Lakini sasa Ufunuo 20 mstari wa 4 inasema hivi: kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu Kristo na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao. Sasa hapa Biblia imetaja chapa katika Ufunuo 15, imemtaja mnyama, Imetaja sanamu ya mnyama, imetaja hesabu ya jina lake, alafu hapa Ufunuo 20 aya 4 imetaja chapa ya mnyama. Hivi ni vitu vinne tofauti. Mpendwa, kuna mnyama ambaye lazima tumtambue, ana sanamu yake ambayo lazima tuitambue kama wanafunzi wa Biblia, ako na hesabu ya jina lake, kisha ako na chapa ama alama yake. Lakini leo PN Mackenzie anasema hesabu ya jina lake ndiyo chapa. Sasa hapa watu wengi wamekanganyikiwa. Hata ukichukua Biblia ya Kiingereza, wacha nikusomee Revelation 15 verses number 2. Jambo hilo ndilo limenifanya hasa niweze kutoa series hizi za kuweza kuwasaidia watu kuelewa. Ufunuo 15, nasoma kwa lugha ya Kiingereza, sikiliza uniambie kama ni mambo manne ama ni mambo matatu. Na tena ninaposoma Ufunuo 15 kwa lugha ya Kiingereza, uniambie katika mawazo yako kama alama ya mnyama ndiyo hesabu ya jina lake, kwa sababu PN Mackenzie amesema alama ya mnyama ni 666 ama ni nambari za huduma namba. Hebu tuangalie Biblia. Ushahidi wa maandiko unasema Ufunuo 15 mstari wa 2. Biblia ya Kiingereza inasema hivi. Revelation 15 verse 2, and I saw as it were a sea of glass mingled with fire, and them that had gotten victory over the beast, and over his image, and over his mark, and over the number of his name. Vimetajwa vitu vinne, mpendwa msikilizaji. Imetajwa the beast ambaye ni mnyama, imetajwa the image of the beast, imetajwa the number of its name, na imetajwa the mark of the beast. Sasa the mark of the beast haiwezi kuwa the number of its name, maana the number of its name ni 666, lakini the mark of the beast ni ipi? Hiyo ndiyo kitu ambacho PN Mackenzie hajafanya kuwaelezea watu. Yeye kashikanisha kasema chapa ya mnyama ndiyo hesabu ya jina lake. Sasa huko ni kupotoa maandiko. Lazima tukae katika Biblia tuweze kuelewa, maana hivi ndivyo Mungu anataka watu waelewe. Na Yesu anaposema katika Mathayo 24, nilishangaa nilipokuwa naona video ya Mackenzie, maana ndiye anayesema sasa hivi ndiye anayehubiri kweli Kenya nzima. Wakati mmoja nimeona video yake akaonyesha ya kwamba ninaungana naye katika mambo mengi, lakini siyo yote. Kuna sehemu anasema yeye ndiye mhubiri wa kweli kwa sababu ameonyesha hata video akila kwenye hoteli kule mitaani. Tena anasema yeye anakula na watu wa kawaida. Sasa swali, tutawajua manabii wa kweli kwa sababu wanakula kwenye hoteli za kawaida? Unajua mimi nilishangaa. Alafu watu wanapiga makofi kwenye kanisa, ati huyo ndio nabii wa kweli, maana hana bodyguards wa kiaskari, anatembea kivyake, anaingia matatu. Sasa mimi ningemshauri PN Mackenzie awache machungu na wachungaji ambao pengine wamemuonea. Maana kwa kuhubiri tusije tukaingiza mambo ya feelings ama mambo ya hisia. Tunapoingiza mambo ya hisia tunapoteza mwelekeo, mpaka unaweka video za kuonyesha ukienda kwa kibanda kukula githeri. Ala, ala. Jambo hili linanishangaza. Mara nyingi linanishangaza sana mtumishi wa Mungu, hata ukiwa pale nyumbani ni vitu vya kuchekesha, maana watu wanaamini ni mtumishi wa Mungu, maana ameingia kwa kibanda kukula githeri. Tena video kabisa inaonyesha, niliona nikacheka, mtazamaji, nikashindwa kuvumilia, maana nilikuwa kwangu na mke wangu nikijaribu kuangalia nikashangaa sana. Hata vijana wangu walikuwa pale. Kisha PN Mackenzie akisimama kwenye pulpit anasema, mimi siyo mtumishi, ninalindwa na askari. Angalia video hiyo, nilienda nikakula githeri kwa kibanda. Hilo jambo lilinitatiza kabisa. Hivi leo jameni, tunaweza kuwajua manabii wa kweli kwa sababu eti anakula githeri kwa kibanda na watu wa kawaida? Sasa hilo jambo haliingii kwenye mawazo kabisa. Yesu akasema Mathayo 24. Mathayo 24, tunarudi kwa mnyama Ufunuo 13. Jameni, jambo hili linanitia huzuni. Kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Yesu ametuambia watatokea. Kwa hivyo hatuwezi kuwajua hawa kwa matendo wanayotenda kama hayo, ati kwa sababu wanatembea na watu wa kawaida, ati huyo ni mhubiri wa kweli. Tumia akili, utumia akili. Ati kwa sababu Amepigwa vita na wahubiri wengine, ati sasa ujumbe wake ni wa kweli. Kuna wale wanafundisha hata Freemason na wanapigwa vita. Kuna wale wanafundisha ujumbe mpotovu na wanapigwa vita, na ni halali kwa sababu wanapoteza umma. Hatuwezi kusema ni mhubiri wa kweli kwa sababu amekataliwa na wengine. Hiyo sio msingi. Hakuna mahali katika Biblia Yesu alisema huyu atakuwa mhubiri wa kweli kwa sababu amekataliwa na watu. Anaweza kuwa amekataliwa kwa sababu anafundisha gay marriages. Anaweza kuwa amekataliwa na watu kwa sababu anafundisha mambo matupotofu. Na haswa katika video hii ambayo ni sehemu ya kwanza, ningependa tu kwa moyo wa unyenyekevu tuangalie, je, alama ya mnyama anavyofundisha PN Mackenzie, je, ni kweli ama si kweli? Hivyo tu. Hii ni sehemu ya kwanza. Tunarudi katika Ufunuo sura yake ni ya 13. Malaika watatu wamesema mtu awaye yote akimwabudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa. Hauwezi kupokea chapa kama hujaingia kwa ibada ya mnyama na sanamu yake. Kwa hivyo watu walioko ndani ya makanisa wafundishwe mnyama ni nani, alafu wafundishwe sanamu ya mnyama ni kitu gani, maana hizo ibada ni mbili. Ufunuo 13 tunaanza mstari wa kwanza. Inasema hivi, inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru. Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo wake mwingi. Sasa Biblia inasema joka ambaye ni shetani amempatia huyu mnyama nguvu na uweza na kiti chake cha enzi. Maana shetani ndiye anaye control serikali hii, mamlaka. Na ukisoma mstari wa 8 inasema dunia yote ikamstaajabia huyo mnyama. Inamaanisha dunia yote inaenda kumwabudu huyo mnyama. Katika Biblia mnyama anasimamia serikali. Ninakubaliana na PN Mackenzie 100% ya kwamba hii ni serikali. Danieli alipoona wanyama wakubwa walio wanne wakitoka baharini katika Danieli sura ya 7, malaika Gabrieli aliyekuja katika Danieli 7 mstari wake ni wa 17. Malaika alisema, Danieli akasema hivi, akaniambia wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Na katika mstari wa 23, kwa sababu Danieli alitaka kujua habari za mnyama wanne, Danieli akasema, akaniambia huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo huyu mnyama akitokea ndani ya bahari, anatoka katikati ya dunia, mahali ambapo kuna watu, maana bahari inasimamia wanadamu, mataifa, kwa mujibu wa Ufunuo sura ya 17 aya 15. Malaika mwenyewe anamwambia Yohana wa Patmo, kisha akaniambia yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha na kabila. Kwa hivyo ni wanadamu. Kwa hivyo mnyama huyu ni serikali, anainuka duniani. Kumbuka Ufunuo 15 tumeona mambo manne. Mnyama lazima tumjue, na ndiyo huyu tunaanza. Yohana anasema katika aya ya kwanza alikuwa na majina ya makufuru. Makufuru, Kiingereza inasema blasphemy. Kukufuru ni kufanya nini? Yohana sura yake ni ya 10 mstari wake ni wa 33. Wayahudi wameokota mawe kumpiga Yesu. Yesu akawauliza, kwa nini mnataka kunipiga kwa mawe? Wayahudi wakasema hivi, aya 33. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru. Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Kwa hivyo mwanadamu wa kawaida akijifanya Mungu, jameni, anakufuru. Ufunuo 13, hiyo serikali iko na mwanadamu ama wanadamu wamejifanya Mungu. Wamejifanya Mungu kwa njia gani? Yohana 17, aidha atajiitanisha na Mungu ama aketi kama Mungu. Na nimetangulia kukuambia mpendwa, ninakubaliana na PN Mackenzie 100% ya kwamba mnyama huyu anasimamia serikali ya Vatican, serikali ya mpiga Kristo, kanisa la kiserikali la Kiroma lililoko Vatican. Kwa nini tunasema hivyo? Yohana 17, Yesu anatoa ombi la mwisho. Aya ya kwanza, maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni. Aya 11, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako lilonipa, uwalinde hawa ili wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kwa hiyo Yesu anamuita Mungu wa mbinguni Baba Mtakatifu, lakini duniani serikali ya Roma, Vatican.
Kanisa la kiserikali la Kiroma imechukua title hiyo, Baba Mtakatifu. Umeona, amekufuru. Kwa hivyo mnyama tushamtambua. PN Mackenzie angewasaidia watu kutambua sanamu pia, kwa maana Mungu anatuonya tutapokea chapa tukiingia kwa ibada ya mnyama, tukimwabudu mnyama ama sanamu yake. Lakini yeye hajazungumzia mambo hayo. Yeye ameenda straight kwa hesabu ya jina lake. Tena amesema hesabu hiyo ndiyo chapa. Sasa huo ni uongo, ni uongo wa uwazi. Maandiko hayajafundisha hivyo kamwe, katu katu. Mnyama ana sanamu yake. Hizi ni ibada mbili: ibada ya mnyama, kanisa la kiserikali la Kiroma Katoliki, kanisa linaloongozwa na Baba Mtakatifu, serikali ya mpinga Kristo ipo duniani. Paulo akasema Wathesalonike wa pili sura ya 2 kuanzia mstari wa 3, akasema hivi: mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yote, maana siku ya Bwana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu au kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu. Hii ni serikali ya Vatican. Hiyo kesi imefungwa. Sasa tunaingia kwa sanamu. Ukumbuke kuna mambo manne: kuna mnyama, serikali ya Vatican, serikali ya mpinga Kristo, Baba Mtakatifu. Sasa kuna sanamu yake, the image of the beast. Sanamu ya mnyama ni gani? Wacha tutumie njia rahisi. Ukichukua tochi ama uchukue chochote hicho ambacho kinatoa mwangaza, umulike chochote, ukimulika kitatoa sanamu, the image. Mfano, ukinimulika na tochi, nitatoa sanamu yangu ukutani, the image itakuwa pande ya ukuta. Wakati umeshikilia tochi mbele yangu ama chochote ambacho kinatoa mwangaza, ukinimulika sanamu yangu itakuwa nyuma. Sasa mnyama ana sanamu yake. Kati ya kifaa chenyewe na sanamu, kile ambacho kiko na mamlaka ama kile ambacho kinaongoza kingine ni sanamu, ni mnyama. Mnyama akisonga, sanamu lazima isonge, kwa sababu ile ni kivuli ama ile ni shadow. Kiingereza wanasema shadow, kivuli. Kivuli hakina nguvu, ni kitu ambacho ni halisia ndicho kina nguvu na ndicho kina control kivuli chake. Mnyama akisonga hivi, sanamu yake lazima isonge. Mnyama akirudi hivi, sanamu irudi. Inamaanisha mnyama akizungumza, sanamu yake lazima itii. Na ikiwa mnyama huyu ni kanisa kubwa, ni system ya ibada ya kanisa Katoliki, wewe unadhania sanamu ni nini? Na hapo ndio PN Mackenzie hajajua. Hajajua sanamu ya mnyama. Sanamu ya mnyama. Na Biblia imetuonyesha katika Ufunuo 19 aya 20. Wacha nirudie andiko ambalo lilikuwa nimesoma, itusaidie kujua sanamu ya mnyama ni kusema nini. The image of the beast, the image of the Roman Catholicism. Sanamu yake ndiyo kina nani? Maana lazima wakuje pamoja watengeneze sanamu yake. Nani wanadamu? Ufunuo 19 mstari wake ni 20 inasema, yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama. Wapendwa, mnyama lazima awe na sanamu yake. Mnyama ni system ya Kiroma, kanisa kubwa ya Katoliki inaloabudiwa na watu mabilioni duniani. Sanamu ya mnyama pia ni system ya ibada ambayo iko na manabii ndani yake ya uongo, tena wanadai kufanya ishara na miujiza. Sasa sanamu inadai kujitenga na mnyama, wanadai kabisa hawako sehemu moja na mnyama, wanadai, lakini kwa mienendo, kwa mafundisho, kwa imani wako pamoja, kwa sababu wako chini ya mamlaka ya mnyama, wako chini ya mafundisho ya mnyama, wako katika ibada ya mnyama. Pengine swali mtu anaweza kuuliza, mnyama ako na ibada gani? Maana ni rahisi kujua sanamu yake, kwa sababu sanamu yake pia lazima wawe chini ya ibada yake. Nikuulize swali rahisi. Kanisa Katoliki, Danieli sura ya 7. Ninamshukuru PN Mackenzie anasoma kitabu cha Danieli. Na kama angekuwa mkweli, angewaonyesha watu wa Mungu Danieli sura ya 7 vizuri. Mnyama wa kwanza Babeli, hiyo ameonyesha vizuri. Mnyama wa pili Medo Persia, Wamedi na Wajemi. Chui yule dubu. Chui ni mnyama wa tatu, ufalme wa Kigiriki.
Lakini mnyama wa nne, maana PN Mackenzie akifika pale kuna sehemu hataingia, na nataka nikuonyeshe katika Danieli sura yake ni ya 7, ujue kuna mahali ambapo hafiki. Na kwa kutokufika kwake, washiriki wa kanisa lake wameamini ya kwamba amefundisha kweli, na sivyo, hajafundisha kweli. Mnyama wa nne, serikali ya Roma, ufalme wa Kiroma, the Roman Papacy. Na Mungu akasema katika Danieli sura ya 7, ninataka kukuonyesha sanamu ya mnyama ni nini. Danieli sura ya 7 mstari wake ni 23 inasema 23, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia utakaokuwa mbali na falme hizo zote, na utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande. Sawa? Mstari wa 25 inazungumzia kuinuka kwa serikali hii ya mpinga Kristo. Kanisa Katoliki inatokea katika ufalme wa Kiroma. Roma ya kipagani ndio inazaa Roma ya kipapa. Lakini kuna kitu PN Mackenzie hajagusa pale. Sikia Danieli 7:25, serikali ya Baba Mtakatifu itafanyeje? Inasema hivi, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria. Muulize PN Mackenzie kitu rahisi. Umefundisha kutoka mnyama wa kwanza mpaka mnyama wa nne. Ni nini kilichokuzuia kuonyesha serikali ya mpinga Kristo, serikali ya Vatican imebadilisha sheria ya Mungu? Mungu ako na amri 10 peke yake. Na kutambua sanamu ya mnyama ni rahisi. Amri ya kwanza, usiwe na Mungu mwingine ila mimi, Kutoka 20. Amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu mbinguni wala kilichoko majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia. Amri ya tatu, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, kwa maana Mungu hatamhesabia kuwa hana hatia yote alitaja jina la Mungu wake bure. Amri ya nne, ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Katika siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni wako aliye ndani ya malango yako. Kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako ziweze kuongezewa katika nchi ya ahadi ya kupayo Bwana. Amri ya sita, usiue. Saba, usizini. Nane, usiibe. Tisa, usishuhudie jirani yako uongo. 10, usitamani mali ya jirani yako, mke wake, ng'ombe wake, au chochote alicho nacho jirani yako. Hizo ni amri 10. Kati ya hizo amri 10, Danieli 7:25 inasema mpinga Kristo atabadilisha. Ni gani aliyobadilisha? Muulize PN Mackenzie aelezee washiriki wake. Maana katika historia tunajua, hata ukichukua vitabu vya kanisa Katoliki, katekisimu ya kanisa Katoliki leo, ukianza kusoma amri ya kwanza, ya pili hakuna. Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hiyo waliondoa kabisa. Wakachonga sanamu wakaziweka. Sawa? Zikawekwa ndani ya ibada sanamu. Mungu amepiga marufuku. Amri ya pili iliondolewa. Na kuna amri nyingine ambayo PN Mackenzie, ninampenda sana yule mhubiri kwa kujitolea kwake, lakini Mungu amsaidie. Kwa sababu gani? Kuna mambo katika Biblia hajapiga hatua ya kuelezea kwa undani, kando na amri ya pili ambayo kanisa Katoliki imebadilisha kwa uasi. Amri ya nne wamebadilisha. Amri ya pili na ya nne. Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi. Wakristo wote wanajua siku ya Sabato ni ibada ya Mungu, ibada ya Jumamosi. Wanajua Yesu alikufa siku ya Ijumaa. Siku ya Sabato ilikuwa ni siku inayofuatia. Yesu akafufuka siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili, Sunday, siku ambayo Wababeli wa zamani waliabudu Mungu jua. Ezekieli 8 mstari wake ni wa 16, mwaka wa 321 AD, wakati Constantine Max, mfalme mshenzi yule pagani emperor, alipoweka amri ya kwamba kuanzia sasa ibada iwe ni ya Jumapili, Sunday, akasema ndiyo ya ibada, kinyume cha Biblia. Akaondoa ya Mungu, akaleta amri ya mwanadamu, akasimamisha ibada. Muulize PN Mackenzie aweze kuelezea pale. Sasa hapo ndio giza itaanza. Ndio naona kule Ufunuo 13 ametangulia kusema alama ya mnyama ni 666, kinyume. Ameingia katika mtego na anawaingiza wengine katika mtego, watu wasitambue. Ezekieli 8:16 inasema hivi, akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, Walikuweko watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki, east. Ezekieli aliona 25. Wakati Danieli 7 inatimia, serikali ya mpinga Kristo ikiinuka, Baba Mtakatifu, nao wanakuja kuleta ibada ya jua. Watu wengi mamilioni wanaingizwa, wanasahaulishwa sabato ya Mungu katika Agano Jipya, na wanaweka muhuri wao. Sasa tupige hesabu rahisi na wewe. Ameondoa amri ya pili na ameondoa amri ya nne. Kwani ukichukua 2 plus 4 inakuja ngapi? Si inakuja 6. Lakini PN Mackenzie amekimbia kusema 666 ndiyo alama ya mnyama. Hiyo ni hesabu ya jina lake. Hiyo ni hesabu ya kutambua hiyo system. Hiyo siyo alama yake, jameni. Hebu angalia Ufunuo 13. Wapendwa, sikiliza. Ufunuo 13 aya 18. Hapa ndipo penye hekima. Yeye aliye na akili na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Hii siyo chapa, hii siyo alama ya mnyama, hii ni hesabu ya mnyama, hesabu ya jina lake. Kama angekuwa mkweli, angewaelezea watu chapa ya mnyama ni nini bila kuwa na jazba. Ninamwona mara nyingi nikiangalia mahubiri yake, anahubiri kwa machungu, kwa sababu pale Mombasa wale wachungaji wa makanisa ya Jumapili ambao wamenyamaza kimya sasa hivi kwa sababu hawana la kusema. Nashukuru sana Mackenzie, nakushukuru sana kwa sababu kuna jambo umetambua kuhusu mambo ya theolojia. Hayo mambo hayapatikani katika Biblia. Nashukuru sana kwa sababu wanatheolojia wengi wanadhania mambo haya yanafundishwa kimwili, lakini haya ni mambo ya kiroho. Ndio unaona sasa hivi makanisa mengi ya Jumapili wamenyamaza kimya kama maji yaliyo ndani ya mtungi, kwa sababu hawajui watafundisha kivipi. Ni mambo ambayo hawajawafundisha hata washiriki wa makanisa yao. Na ninakushukuru sana PN Mackenzie kwa kutambua hilo. Lakini jambo ambalo sitakusaza kwalo, jameni, ambia watu alama ya mnyama ni nini. Usije ukasema alama ya mnyama ni hesabu ya jina lake. Maana hesabu ya jina lake la mnyama ni 666. Hesabu ya jina la mnyama haiwezi kuwa alama ya mnyama. Hapo ndio haujatambua. Jameni, kwa unyenyekevu, Biblia inasema yeyote atakayeingia kumwabudu mnyama au sanamu yake atapokea chapa. Na mnyama alipobadilisha ibada ya Mungu, sikia vile shetani alisema. Isaia 14, nataka kuonyesha sanamu ya mnyama ni nini, maana hatuwezi kupata chapa kama hatujaingia kwa ibada hizi mbili. Hakuna mtu atapata chapa mpaka akubali ibada hizi mbili, aidha ya mnyama ama ya sanamu ya mnyama. Sasa tuko kwa sanamu, mnyama, kanisa Katoliki, ibada yake Jumapili, Sunday worship. Wewe unadhania mnyama anaenda kwa ibada gani? Jumapili. Na wewe unadhania sanamu yake, the image, ambayo ni miunganiko ya kidini dunia mzima. Hata kama unadai kuondoka, lakini upo. Unadhania watakuwa wanaenda ibada gani? Watakuwa na ibada ya Mungu ama ibada ya mnyama? Ndio sababu wanaitwa sanamu, the image of the beast, kwa sababu the beast, mnyama, ako na ibada yake. Sanamu ya mnyama wamedai kujitenga, lakini wako kwa ibada yake. Wewe huoni vile watu wamedanganywa? Na wewe unakaa kwa nini? Kazi yako ni kupiga makofi. Tumia akili Mungu amekupatia. Shetani alisema katika Isaia 14 kuanzia mstari wa 12, Isaya 14 kuanzia aya yake ni ya 12, Lucifer alisema hivi, wapendwa sikiliza, kabla ya kufurushwa mbinguni, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Ya Isaia 14 aya yake ni ya 12. Ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Nawe ulisema moyoni mwako, moja, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Kwa hivyo kiti chake tunaona anampatia mnyama kipindi cha mwisho. Kanisa la Kikatoliki, kanisa la Kiroma kimepewa kiti na shetani. Ndio hii ajenda ya pili. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Shetani alitaka ibada, alitaka kuwa na serikali ya kwake, atawale dunia, na alitaka kuanzisha ibada yake, mlima wa mkutano. Mungu aliabudiwa na malaika, Mungu alipewa ibada na heshima, naye akamwonea wivu akasema hata yeye ataanzisha ibada yake ambayo inamtaja yeye. Ndio sababu ukiangalia dunia mzima Hata wewe tumia akili kidogo tu, Mungu amekubariki. Ni wapi dunia mzima shetani yako na serikali amemweka mwanadamu, na hiyo serikali pia iko na ibada na ni dini ni Roma, ni Vatican. Yaani huo ndio ukweli mtupu. Uruke juu, uanguke, uketi, ulie, hivyo ndivyo ilivyo. Kanisa Katoliki imeanzisha ibada ya Jumapili ikamweka mwanadamu. Angalia ajenda ya tatu, nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Lucifer amemweka Baba Mtakatifu, ako na serikali yake Vatican inatawala dunia mzima, na saa hii ameanzisha ibada yake Jumapili dunia mzima. Kanisa Katoliki iko na mabilioni ya watu wako pale. Na je, sanamu yake? Maana unaweza kusema oh, mimi si Mkatoliki siingiangi, lakini unaweza kuwa kwa sanamu. Hata PN Mackenzie huenda yuko kwa sanamu na hajui. Sasa hapo ndio kuna taabu kubwa na washiriki. Unaweza kuwa unazungumzia kweli, Biblia iko na kweli nyingi, lazima tusimamie kweli ilivyo. Hatuwezi kuchukua sehemu za Biblia na tunaacha zingine. Lazima tuchukue kweli za Biblia jinsi zilivyo. Usihubiri sehemu nusu na unaacha sehemu nyingine. Lazima tuhubiri kweli yote. Tuhubiri ya kwamba mnyama ako na ibada yake Jumapili, watu wasiingie kwa ibada hiyo, na watu wasiingie kwa ibada ya sanamu. Sanamu ni miunganiko ya makanisa na dini ambazo zimechagua ibada ya Jumapili. Wengine wakakubali mafundisho ya kanisa Katoliki za uongo, wamekubaliana nazo na wameingia kwa ibada hizo. Ndio Mungu anasema mtu yeyote akiingia kwa ibada hiyo ya mnyama ama sanamu atapokea chapa, hatapokea hesabu ya jina lake. PN. Mackenzie, sikia, atapokea chapa, the mark of authority of Roman Catholicism. Sio 666. 66 ni mfumo wa New World Order ambayo lazima ikamate dunia mzima, maana mwanadamu aliumbwa kwa siku ya sita. Na hapo ndio PN. Mackenzie ameweka ujumbe wake ya kwamba 666 ndio alama ya mnyama. Sikia sasa, wapendwa, sikilizeni. Hata ukienda Danieli sura ya 3, Biblia inasema Nebukadneza mfalme wa Babeli alifanya sanamu kubwa akauweka kwenye uwanja wa Dura. Alipoweka kwenye uwanja wa Dura, akaita wakuu wa nchi, makadhi, akawaita watunza hazina, akawaita mawaziri. Unaona, shetani atakamata wakuu wa dunia, kipindi cha mwisho, Ufunuo sura ya 13, vile alivyofanya katika Danieli sura ya 3. Sawa? Akawaita ili kuizindua sanamu mfalme aliyesimamisha katika uwanja wa Dura, na ilikuwa ya dhahabu kutoka juu mpaka chini. Biblia inasema ilikuwa ni wa urefu dhiraa 60 na ilikuwa ni upana wa dhiraa 6, 60 by 6. Sanamu ya Nebukadneza ilisimama katika surface area ya 60 by 6. Si hata wewe ufanye hesabu. 60 times 6 ni ngapi? Si ni 360. 360 ni nini? Ukisikia 360 nini inakuja kwa mawazo? Ni mviringo. Ni ibada ya mviringo. Na ukiangalia Mungu alipiga marufuku ibada ya sanamu inasimama kwa ibada ya mviringo, na hiyo ni jua. Sun worship. Sun worship. Ibada ya jua ni alama ya Babylon, siyo alama ya Mungu. Na hapo ndio PN. Mackenzie hataki kuelezea kwa uwazi. Sanamu ya Nebukadneza ilisimamishwa katika dhiraa, ilikuwa na urefu wa dhiraa 60 na upana wa dhiraa 6. 60 by 6 surface area, na hiyo ni jua. Wapendwa, Danieli 3. Watu wote wakaingia kwa ibada ya sanamu na wakaingia kwa ibada ya mnyama ambaye alikuwa ni Nebukadneza. Wakakubaliana na Nebukadneza, wakakubaliana na sanamu, wakaingia kwa hiyo ibada. Ndio unaona Mungu aliwasimamisha vijana watatu, Mishaeli, Anania na Azaria. Hawakuingia kwa ibada ya Nebukadneza wala ibada ya sanamu, walisimama kando. Watu watatu, vijana watatu, hawakukubali chapa ya Nebukadneza, hawakukubali ibada hiyo ya uongo. Chapa ya Babeli siyo nambari. Jameni, chapa ya Babeli ni ibada yake iliyo kinyume. Mungu alipiga marufuku. Nikamsikia PN. Mackenzie akiuliza, sasa ibada ya Jumapili itawekwaje kwa mkono na mawazo? Nikaona hapo kidogo umepungukiwa kwa sababu haukuelewa, kuna vitu haujaelewa. Jameni, nashukuru kwa sababu umeelezea sana mambo ya New World Order, ninashukuru sana.
Lakini kuna mambo haujaelezea kwa undani. Kuna vitu haujaelewa. Jameni, sikiliza. Kama ungekuwa mnyenyekevu, Mungu angekutumia zaidi. Kama ungekuwa mnyenyekevu, ukauliza kwa dhihaka, alama hii ya Jumapili kama ndiyo alama ya mnyama itawekwaje kwa mkono na kwa kipaji cha uso? Wacha nikutie chuoni kidogo tu, na wale wanaotazama sikiliza. Na nimekwambia hii ni sehemu ya kwanza, tutakuja polepole na sehemu ya pili kuendelea kufichua uongo ambao uko ndani ya watu wasiojua, na Mungu aweze kutusaidia kila moja. Ufunuo 13, sikiliza. Inasema aya yake ni ya 15. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudu sanamu ya mnyama wauawe. Hakuna mtu atapokea chapa mpaka yaingie kwa ibada ya sanamu, the image. Uprotestanti ambao sasa umeasi, wanakuja pamoja, wanadai kusoma Biblia, lakini mafundisho yao haiko kwa Biblia, mafundisho ya uongo. Uprotestanti ulioasi, makanisa za Jumapili, ibada hizi zinakuja pamoja kuanzia Marekani, sio hapa. Na Ufunuo 13 inazungumzia nchi ya Marekani, inazungumzia Papa, serikali ya utawala ya mpinga Kristo Vatican, inazungumzia America, United States of America. Ukianza kusoma ndani ya Biblia, hawa wanyama wawili wa Ufunuo 13 wanapokuwa marafiki watu wa Mungu wanaingia katika mateso na wanasababishwa kuacha Biblia na mafundisho ya kweli. Wakati Yesu alikwenda kuuawa katika Injili, Herode na Pilato walikuwa maadui lakini mara ya kwanza wakawa ni marafiki, wakashikana mkono, wakafanya handshake ya kwanza. Nilikuwa naambia watu fulani, ukiona handshake inafanyika ya kwanza, Yesu anaenda kuuawa. Ya pili, Ufunuo 13, ujue dunia inapelekwa kwa ibada ya mnyama huyu, inapelekwa kwa ibada ya mnyama huyu, lazima washikane. Sasa PN. Mackenzie anauliza hivi kwa dhihaka tu, anasema ikiwa Jumapili ndiyo alama ya kanisa Katoliki, itawekwaje kwenye kipaji cha uso na mkono? Sikia kwanza, kitu ambacho PN. Mackenzie haujaelewa ni ya kwamba sanamu ya mnyama ndio inakuja kulazimisha alama sio mnyama. Hapo ndio unafaa kuelewa. It is the image of the beast that is to enforce the mark. It is not the beast power. Ni sanamu ya mnyama ndiyo inakuja kulazimisha alama ya yule mnyama. Nishike vizuri wapendwa, ninataka uweze kuelewa. Kama PN. Mackenzie angekuwa mkweli angetueleza, maana hapa katika Biblia inatuonyesha wazi ni sanamu ya mnyama inakuja kulazimisha. Hebu tusome tena, sikiliza. 15, akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Kwa hivyo nani wataanza kuzungumza? Ni sanamu, sio mnyama. Mnyama hawezi kuzungumza, ni sanamu yake inakuja kuzungumza. Ni sanamu yake inakuja kuzungumza. Wapendwa, jambo hili linanitia wasiwasi. Hebu nichukue kopo la maji kidogo wapendwa, alafu ninakuja awamu ya pili, maana ninataka kuendelea nikuonyeshe kitu ambacho PN. Mackenzie hajafundisha kwa undani na watu wengi wameamini anapeana ujumbe wa kweli. Wapendwa, nataka kukusihi kwa jina la Yesu Kristo, ninapokuja awamu ya pili ufunguke macho, ujue ni sanamu ya mnyama ndiyo inakuja kulazimisha alama ya mnyama, sio mnyama mwenyewe. Mungu wa mbinguni akujalie neema tunapopunga hewa kidogo tu, alafu tukuje wakati mwingine. Baba, ninaomba ukabariki msikilizaji na mtazamaji, mjalie neema, jina lako litukuzwe, Roho wako Mtakatifu atuongoze katika kweli yote, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amina. Barikiwa sana.